Magereza kuwalinda wafungwa wote, kuwalinda wasitoroke, kuwarekebisha tabia zao ili wawe raia wema. Wana mama oye!
Ajili ya watoto.
Wanawake oye! Mmependeza sana. Nashukuru kwa kuja kumtia moyo mama huyu na kumpa faraja, kumweka katika kuchangamka. Mungu awabariki sana. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wamama askari wa kike pamoja na kina mama wa laini, yaani wake zetu na wifi zetu. Tupo kwa pamoja katika kumtia moyo mwenzetu. Katika kumtia moyo tumekuja na hii 200,000. Hii 200,000 itamsaidia mwenzetu katika kuweka sawa mambo ya nyumbani madogo madogo. Kuna kusaga mahindi yako pale, kuna kununua vitu vidogo vidogo vingine ambavyo na sisi tumewapa bila vitoshelezi, ila kwa udogo wetu tunaomba mama upokee. Najua vitoshelezi, lakini tuko pamoja na wewe na wazidi kutia nguvu.
Leo hii tulikuwa na shughuli yetu, wenzetu wa kina mama walikuwa na shughuli yao kwa upande wa gereza la wanawake. Shughuli hii ni katika mwendelezo wa kuadhimisha miaka 64 tangu kuanzishwa kwa jeshi la magereza, na tulianza tangu tarehe 23 na hitimisho lake litakuwa tarehe 26, na shughuli hizo zitafanyika katika chuo cha ufundi Ruanda Mbeya. Nizungumzie tu miaka 64 ya jeshi la magereza ni nini, ili na nyinyi wenzetu wa vyombo vya habari muweze kuwafikia wananchi kwamba jeshi letu hili lilianzishwa miaka ya mwanzoni mwa miaka ya 60 na hadi tarehe hizi ambazo tunaadhimisha miaka 64 jeshi letu limetimiza miaka 64. Ikumbukwe kwamba jeshi hili kwa miaka ya nyuma lilianzishwa na wakoloni kwa ajili ya kukidhi tu yale matakwa ya kikoloni ya kuendelea kutawala, na dhana iliyojengeka ilikuwa ni kwamba ni jeshi la kutesa watu ambao wamekwenda kinyume na sheria. Na hii ndani ya hii miaka 60 jeshi liliweza kufanya mabadiliko makubwa sana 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 sana, na badala yake tumetoka kule kwenye nyakati zile za kutesa wafungwa na sasa tuko kwenye urekebu. Katika kipindi hiki baadhi ya mambo ambayo yametendeka katika kurekebisha dhana hiyo ni pamoja na kuwafundisha wafungwa kazi za mikono, kutoa elimu kwa elimu ya watu wazima kwa wafungwa ambao wanaingia magerezani wakiwa hawajui kusoma wala kuandika. Lakini pamoja na hilo vile vile tunawafundisha wafungwa utii wa sheria bila shuruti, ili wawe raia mema watakapotoka gerezani na wasirudi tena gerezani. Lakini wapo wengine wanajiuliza kwamba mbona wakati mwingine wafungwa wakitoka gerezani alafu wanarudi tena gerezani? Sisi dhana hiyo tunasema kwamba ipo, lakini tunasema tumefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 90, kwa sababu wanaorudi ni mmoja kati ya 100. 99 wote wanabaki uraiani na wanakuwa ni raia wema. Lakini nitumie nafasi hii kutoa rai kwa jamii. Wafungwa wanapotoka magerezani iwapokee kwa moyo mmoja, kwa sababu swala la urekebu sio swala la magereza tu. Kama ambavyo unaona kauli mbiu yetu, tunashirikiana na jamii katika swala la urekebu. Sasa nitake jamii, wafungwa wanapotoka magerezani iwapokee kwa mikono miwili, ili tuendeleze dhana hii ya kushirikiana na jamii katika kurekebisha wafungwa. Lakini nizungumzie kidogo kwa shughuli hii ambayo imetukutanisha leo hii. Hapa gereza wanawake sasa hivi wenzetu tunaanzisha mradi wa kujenga eneo la mama na mtoto kwa upande wa wafungwa. Tulikuwa na uhitaji mkubwa wa eneo hilo. Bahati nzuri wakina mama wa complex hizi tatu, Chuo Ruanda, magereza mkoa wa Mbeya na gereza Ruanda, wamejitoa kwa hali na mali. Leo hii wamechangia shilingi 800,000 kwa ajili ya ujenzi wa bweni hilo la mama na mtoto, wafungwa wanaoingia na watoto na wafungwa wanaoingia wajawazito. Sasa kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari, naomba na nyinyi mtangaze swala hili kwa jamii, kwa wadau, mtu yeyote yule ambaye ataguswa, basi kuna uhitaji huo. Lakini tumie nafasi hii kuwashukuru akina mama, kwa kweli wameonyesha njia na wametoa sehemu ya kipato chao ambacho na wao wenyewe walikuwa na kihitaji. Sio kwamba ni matajiri sana, hapana.
Wametoa tu sehemu ya kipato chao kwa ajili ya moyo wa upendo, huruma na vile vile ni wazazi, ili kuwasaidia wafungwa ambao wanaingia wakiwa ni wajawazito na wengine wanaingia wakiwa na watoto.
Kwa majina naitwa Mrakibu Mwandamizi wa Magereza Veronica Anyingisie Mwasalemba. Niko ofisi ya magereza mkoa wa Mbeya. Katika kuadhimisha miaka 64 ya magereza baada ya uhuru, mkoa wetu wa Mbeya ulianza kuadhimisha tokea siku ya tarehe 23, siku ambayo uzinduzi ulifanyika, na aliyefanya uzinduzi huo ni mkuu wa magereza mkoa wa Mbeya Afande Raymond Mwampashi. Baada ya hapo tukaenda kufanya usafi katika hospitali ya Igawilo iliyopo Mbeya vijijini. Baada ya hapo ilikuwa siku ya tarehe 23, siku ya tarehe 24 tukaenda kwenda kuwaona kituo cha watoto wa yatima cha Bi Aisha Foundation kilichopo Soweto. Siku ya leo sisi kama mkoa tuliitenga rasmi kwa ajili ya askari wa kike na wamama wa laini kwa kuadhimisha siku hiyo. Na siku hiyo tumeiadhimisha kwanza kabisa asubuhi na mapema tulienda kutoa elimu shule ya sekondari ya Mbeya Day kuhusiana na madhara ya watoto kuingia magerezani. Baada ya elimu tukaenda kufanya maandamano ambayo yalianzia geti la chuo cha magereza Rwanda na tukaja mpaka ikaishia hapa eneo la gereza la wanawake Rwanda, na yamepokelewa na mkuu wa gereza Afande Fumbo kwa niaba ya Afande Alapio wa magereza mkoa wa Mbeya. Baada ya hapo, baada ya kwamba maandamano yamepokelewa, tukaendelea na zoezi letu kwa kutoa misaada mbalimbali. Kwanza tukachangia kwa sababu tuliwiwa wale wa mama wanaoingia wajawazito na watoto wanachangamana na wengine, kitu ambacho ni hatari kwa watoto na ni hatari pia kwa mama ambao wanaingia kama wajawazito. Kwa hiyo tukawiwa kuchangia ujenzi wa bweni hilo. Tukatoa kiasi cha shilingi 800,000 kwa ajili ya kuanza ujenzi huo ili sisi tuanze, alafu baadaye serikali na wadau wengine waje watusapoti. Baada ya hapo tukamuona mwenzetu mmoja ambaye analea watoto yatima. Watoto hao walifiwa na mama yao. Mama yao alikuwa ni askari magereza, lakini alipofariki watoto walikuwa hawana pa kwenda, ikabidi wachukuliwe na mjomba wao. Huyo mjomba wao yeye ni askari, ni Sajenti Bazili, ni askari magereza wa gereza Rwanda. Kwa hiyo watoto wale kwa sababu ni wana changamoto na yuko na amekubali kuwalea kama watoto wake, basi tukaona ni vyema tumsupport kwa kutoa michango mbalimbali. Tumempa kiasi cha shilingi 200,000, bado tukamnunulia vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi 400,000 ambavyo ni pamoja na unga kama ulivyoviona, unga wa ngano, mfuko, masabuni mfuko, vifaa vya shule, madaftari, nguo za ndani, dawa za mswaki, mafuta ya kupaka, ili angalau tumpunguzie ule ukali na ajue kwamba wakina mama sisi tupo na tupo nyuma yake bega kwa bega kwa ajili ya kushirikiana na mwenzetu. Kwa hiyo tumefanya hayo kwa ajili ya kumwenzi ndugu yetu Maria ambaye ameacha watoto hawana baba, hawana mama na wana changamoto pia. Katika mazingira hayo, ili ajue kwamba sisi ndo wafariji wa kwanza katika hayo. Kwa hiyo kilele chetu sisi tunatarajia kuwa kesho tarehe 26 ambayo kitaifa itafanyikia Dar es Salaam, ila sisi kama mkoa tunategemea kufanyia katika uwanja wa chuo cha magereza Rwanda.
Kabla sijamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili kubwa la baraka, nipende kutoa shukrani mbele za Mungu kwa ajili ya kufanikisha jambo hili. Hatukutegemea kwamba litakuwa kwa ukubwa wa kiwango hiki, lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Lakini pia nipende kumshukuru mgeni wetu rasmi kwa kuitikia wito wa kufika mahali hapa, lakini hata kwa kutuunga mkono.
Naitwa Sajenti Grace Menas Yaule. Leo ni siku yetu ya wanawake, miaka 64 ya jeshi la magereza. Tunamshukuru Mungu ametuwezesha, tumeona watoto yatima, tumetoa msaada kwa watoto yatima. Tulikuwa na maandamano mazuri sana, wanawake wa magereza tuliandamana kwa umoja wetu. Mungu ametusaidia, tumefanikisha jambo hili, limeisha salama.
Kwa majina naitwa Maria Tumaini Luhwago, natokea magereza mkoa Mbeya. Leo katika kuadhimisha miaka 64 ya jeshi la magereza, tulikuwa na kutoa msaada kwa watoto wa marehemu Maria Na kujenga bweni la wafungwa na mahabusu katika gereza Rwanda. Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa ushirikiano waliotuonyesha, wapiganaji na wamama wa laini.
Kwa majina anaitwa Rose Shija au Mrs. Juma Kidishi kutoka Gereza Rwanda. Mimi ni mama, kama mama tumeguswa kwa ajili ya mwanamke mwenzetu aliyeachiwa watoto wawili mayatima, na tukaguswa pia kwa ajili ya bweni la kulala wanawake wajawazito wakiwa gerezani na watoto wadogo. Ndio tukawa tumekusanyana kama kina mama, tukaweka idea hii tufanye kitu gani kuhusu wamama wenzetu, kwa sababu tunajua jinsi mama akiwa na hali ya ujauzito akikaa sehemu isiyo na hewa inakuwaje, hata mtoto mdogo inakuwaje. Ndio maana sisi tukaona tufanye kitu hiki, tuanzishe kujenga bweni lile, tunajua lazima tutapata msaada.